Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesimama kupisha kalenda nyingine za FIFA, timu mbalimbali zimeendelea kujiboresha kwa kufanya usajili kwa kuingia sokoni na kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yana uhitaji. Timu mbalimbali zimeingiza maingizo mapya, kwa mfano Pamba Jiji imenasa saini ya kiungo mshambuliaji kutoka Guinea anaitwa Abdoulaye Yonta Kamara. Pia wamemnasa striker kutoka Kenya anaitwa Matthew Tegisi, mshambuliaji wa pembeni wa flanks zote kutoka Cameroon anaitwa Francois Bakari, goalkeeper kutoka Sierra Leone Muhammad Kamara. Sasa hivi tutakuwa tuna Kamara wawili hapa Bongo, na kiungo mshambuliaji kutoka Burundi na alikuwa nahodha wa Bandari FC ya huko Kenya, huyu anaitwa Shasel Nahimana. Pia vile vile Mashujaa pia wameendelea kuboresha kwa kunasa saini ya mzawa, mshambuliaji mzawa anaitwa Dani Lianga pamoja na fullback ya boli Yaya Mbegu. Tukizungumzia na Tabora United pia wameendelea kuboresha. Kiungo wa chini anaitwa Cedric Marshall Zamba, raia wa Cameroon, amesaini mkataba na Tabora United. Pia na golikipa kutoka Ata Sola, raia wa Gabon, anaitwa Jane Noel Amonome. Singida Big Stars na wenyewe wako nyuma, wameinasa saini ya Serge Poku, nyota kutoka Ivory Coast. Kiungo huyo amewahi kukipiga na klabu ya Al Hilal Omdurman ya Ibenge. Pia na golikipa anaitwa Amas Obosoji kutoka Nigeria, na saini ya mshambuliaji hatari anaitwa Jonathan Sowah kutoka Ghana. Kama mnaokumbuka timu inaitwa Medeama ya Ghana, Young African walipocheza naye mshambuliaji Jonathan Sowah alikuwa ni hatarishi, amesainiwa na Singida Black Stars. Tukizungumzia matajiri wa Chamazi Azam, wamenasa saini ya kiungo mshambuliaji Zidane Sereri aliyekuwa anatumikia Dodoma Jiji na sasa ametimkia Azam, amesaini mkataba mpaka 2028. Pia wamemsajili beki wakati kutoka Afadi ya huko Ivory Coast. Huyu beki anaweza kucheza full backs ya kushoto, pia anaweza kucheza kama center back. Huyu si mwingine ni Laurent Zouzoua. Achana na Pacome Zouzoua, huyu anaitwa Laurent Zouzoua, center back kitasa wa Azam. Na ukizungumzia Yanga Sport Clubs, wamefanikiwa kuinasa saini ya winga Jonathan Kapela Ikanga Lombo, amesaini kutokea SC Vita. Na wekundu wa Msimbazi Simba wameingiza ingizo jipya la Elie Mpanzu ambaye tayari ameshaanza kutumika kwenye kampeni za kusaka alama tatu klabu bingwa pamoja na ligi. Pia matajiri wa Ken God, wazee wa dhahabu, wanahusishwa sana na Jose Miquissone pamoja na mtukutu Bernard Morrison. Hii issue ya Bernard Morrison inasemekana ni uhakika, maana hata viongozi wamekiri kwamba hii dili limevuja mapema na hawakutarajia livuje kabla hawajamtangaza, lakini ishakuwa hivyo, ishafahamika. Na mimi naitwa LG the Seal Presenter kwenye mitandao ya kijamii yote Seal Presenter.